Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu tuzungumze naye Hans Rafael. Kubwa zaidi tunakwenda kubisha hodi kwenye klabu ya Young Africans. Yako mengi mno ambayo yanazungumzwa, lakini sisi tunakwenda kutazama uimara wa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu na tofauti ya misimu miwili nyuma ambayo Yanga wamefanya vizuri. Ikumbukwe msimu kabla ya msimu kutamatika, Yanga walicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini msimu kabla ya msimu huu Yanga walicheza robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, na sasa wameanza mwendo vizuri mno. Nakwambia tu alikula mtu pale on aggregate goli 10, alafu anakwenda kukutana na CBE. Uimara wa Yanga kwa ujumla uko wapi na nini hasa ambacho tunakitarajia? Niko naye hapa Hans Rafael, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Brother, mambo vipi?
Bana, shwari.
Uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu.
Afya ni njema, ulalamiki?
Ya, niko steady kabisa.
Naona mwendo wa redi.
Mi mnyama.
Eh? Mnyama kwa maana ya Manchester United ama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Manchester United.
Nilijua labda Simba.
Amna.
Bwana Hansi, kuna vitu hapa nataka tu tuvitazame kidogo kuhusiana na klabu ya Young Africans. Misimu miwili kwenye mashindano ya kimataifa wamefanya vyema sana, lakini msimu huu tumeona kuna maongezeko kwenye kikosi chao. Yupo pale Chama, Duke Abuya, lakini pia Prince Mpumelelo Dube, Jean Otto Baleke, lakini pia yuko Shadrack Isaka Boka. Wamefanya maboresho mazuri, kina Andambwile wameongeza thamani ya kikosi chao.
Yeah.
Unavyoitazama Yanga hii na Yanga misimu miwili nyuma, tofauti kubwa hasa unaiona nini hasa kwenye mashindano ya kimataifa?
Well, Yanga wamezidi kuwa imara.
Okay.
Ndio hii Yanga ambayo tumeona msimu uliopita imefika quarter final.
Yeah.
Almanusura imuondoe Mamelodi. Kutana Mamelodi pasipokuwa na Aucho yao yao na Pacome. This time hao wachezaji wote wapo. Ndio hii Yanga ambayo imefanikiwa kumbakisha Stephane Aziz Ki.
Okay.
Ndio hii chama ambayo Yanga ambayo imemsajili Chama.
Yes.
Yanga imemleta Duke Abuya, Yanga ina Dube, Yanga ina Baleke, Yanga imemwongeza Boka, Yanga imemwongeza golikipa pia. Umeona eh? Khomeini Abubakari.
Yeah.
Yanga imemwongeza Azizi Andambwile. Ni Yanga ambayo imeongeza quality juu ya quality.
Okay.
Ni Yanga ambayo haina tena hofu na michuano ya kimataifa. Huku kwenye ligi Yanga ni favorite kutoa ubingwa wa Tanzania kwa asilimia 60. Kwa sababu tayari Yanga wana proper team. And then kimataifa kama kweli watakuwa serious watakaza, Yanga wana quality ya kufika semi final.
Yeah. Semi Young Africans.
Final. Ndio.
Hii inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Ya, Yanga wana quality ya kufika nusu finali kwenye michuano ya kimataifa. Wana hiyo quality kabisa na waona wako pale.
Okay.
Na kama wachezaji hawatopata injury, haitotokea migogoro ya hapa na pale, semi final. Kwa sababu watu wasinielewe vibaya. Na hisi timu ambayo Yanga wanatoka kuihofia ni National Al Ahly. Lakini kwa sasa Yanga anaweza kubato na Mamelodi, Yanga anaweza kubato na Ade Tunis, Yanga anaweza kubato na TP Mazembe. Yanga ana huo uwezo wa kubato.
Okay.
Lakini ni timu moja tu, National Al Ahly, ndio inaweza ikamsumbua na kumpa wakati mgumu sana Yanga.
Na uimara wa kikosi cha Yanga kwa msimu huu, ukitazama sajili zilizofanyika na wale wachezaji ambao wameendelea kusalia, unaona wapi Yanga wamekuwa imara zaidi tofauti na ile misimu miwili ya nyuma ambayo walifika fainali na robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika?
Eneo la ushambuliaji, ongezeko la Dube na Jean Baleke limekwenda pia kumnyanyua Clement Mzize. Zungumza Mzize, sijui game 6 msimu huu mabao 5. Yaani amewaka kweli kweli kwa sababu anajua ana competition.
Okay.
Asipo perform nafasi yake itachukuliwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa na mashaka mashaka msimu uliopita, lakini this time limeboreshwa zaidi na linafanya vizuri.
Mbali na semifinal ambayo umezungumza hapa, huenda Yanga kama watakuwa makini watafika hapo. Tutarajie labda kwa Yanga hii kuona surprise nyingi sana na rekodi nyingi sana za kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah, msimu juzi kwenye kombe la shirikisho Yanga ni timu ambayo ilikusanya points nyingi za ugenini.
Okay.
This time pia anategemea kuona akifanya vizuri kwenye viwanja vya nyumbani na ugenini. Yeah.
Okay. Mtazamo wako kwenye mashindano ya kimataifa, nani atawasha sana msimu huu wachezaji wa Yanga?
Bado namwamini Stephane Aziz Ki. Game changer yule.
Chama kama vile bado hajachanganya, lakini watu wanatengeneza imani pia kwenye mashindano ya kimataifa, wanahisi huenda atafanya vizuri zaidi.
Mimi ngoja niwaambie kitu kimoja, na hii sifichi. Usajili wa Chama Yanga kiufundi ni usajili wa daraja C. Hii kauli nairudia kwa mara ya tatu.
Chama.
Chama individually yeye ni mchezaji wa daraja A, lakini usajili wake kiufundi Yanga ni wa daraja C. So mimi siamini Chama kama yuko kwenye kikosi cha kwanza cha Gamondi. Gamondi akiwa anajua hii mechi ni ngumu, ni mechi ambayo anaitaka.
Yeah.
Chama ni second choice mbele ya Pacome, Azizi na Max. Mfano mzuri ni mechi dhidi ya Kagera, mechi ya kwanza tu ya ligi. Hizi mechi alizopewa na Vital O ni mechi nyepesi, lakini mechi ngumu Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki bado ni regular starter kwa kikosi cha Yanga,
Chama hawezi kuchukua namba yoyote pale Yanga.
ni second choice.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Ndio bwana, ni Hans Rafael huyo.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla, no bla bla, no bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla, no bla bla, no bla bla. Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla, no bla bla, no bla bla.